Kwa jina naitwa Roberta Makinda, ni afisa habari na uhusiano wa Wakala ya Usajili wa Leseni na Biashara BRELA. Watu wote mnaona wana majina sasa hivi walianzia chini. Kwa hiyo chukua hatua sasa. BRELA ipo kwa ajili yako, ipo kwa ajili ya kukuhudumia. Tunakupenda. Ingia kwenye website yetu uweze kujua huduma tunazozitoa. Ingia kwenye Twitter yetu pia uweze kujua huduma tunazozitoa. Ingia kwenye Facebook yetu, ingia kwenye Instagram. Najua watu wengi wanapenda kuangalia mitandao ya jamii. Popote ulipo tunakufikia. BRELA inakujali.
Kama umeamua kujiajiri mwenyewe ni wazo zuri sana, na wewe ni kijana mzuri au ni mama mzuri kwa sababu umethubutu. Unatakiwa kuthubutu, kila kitu ni uthubutu. Kwa hiyo kama umeamua kusajili kufanya biashara yako labda ya video production na umebuni hilo jina lako hapo, usiache kijana mwenzako akaiba huo ubunifu wako akaja kuusajili BRELA. Wahi wewe ambaye ulianza kulibuni hilo jina la biashara uje kusajili BRELA. Ni rahisi sana, yani ni rahisi mno, mradi tu uwe na kitambulisho cha NIDA, basi unasajili biashara yako na unakuwa unalinda biashara yako, unakuwa unalinda bidhaa yako. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaitumia hiyo bidhaa yako au jina lako la biashara kama umekuja kusajili BRELA. Karibuni sana, ni rahisi mno.
Kwa majina naitwa Ruth Joseph Mbagi, ni Senior Registration Assistant. Sisi ni wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Tunawakaribisha wateja wetu kuja kusajili biashara zao hapa kwa sababu kwanza sisi ni rafiki wa kuwapa guidance za watu kuja kusajili biashara zao, na pia unaporasimisha biashara yako inakuwa inatambulika kisheria na inakuwa ni nzuri sababu mtu mwingine yeyote hawezi kutumia kama ni jina lako la biashara au alama yako au huduma unayokuja kusajili hapa. Na pia unaweza kuja kulipia annual return zako, kuishi tu kusajili. Kuna ile malipo ya kila mwaka ambao kama ni kampuni umesajili unaweza kulipia annual return. Kama umesajili business name unakuja kulipia annual maintenance fee. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu kuja kufanya hizo huduma ili waweze kurasimisha biashara zao zitambulike kisheria.
BRELA ilianzishwa mwaka 1999 chini ya sheria ya wakala za serikali ya mwaka 1997. Kwa hiyo BRELA imekuwepo kwa miaka 20 sasa. Tarehe 3 mwezi wa 12 tumeadhimisha miaka 20 ya kuwepo kwa BRELA tangu kuanzishwa kwake. Na kabla ya hapo BRELA ilikuwa idara ndani ya wizara yetu ya viwanda na biashara. Sasa kuanzia mwaka 1999 tumeona mafanikio makubwa sana katika utoaji huduma ambao BRELA ilipewa jukumu la kufanya.
BRELA Business Registrations and Licensing Agency.
Sisi tunaunga mkono sana juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na hapa tumejipanga ili kutekeleza haya yote ambayo tumejipanga kuyatekeleza. Tunakwenda na kasi ile ile ambayo anakwenda nayo, na kama ambavyo nimesema katika urasimishaji wa biashara mlango wa kwanza ni BRELA. Hivyo tusipotoa huduma bora kabisa kwa wananchi au wadau wa biashara, manake tutachelewesha hii mipango madhubuti ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayo. Kwa sisi tumejipanga kuenda na kasi ya Mheshimiwa Rais ili tuweze kufikia lengo la kuwa Tanzania nchi ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Kwa inamwezesha mwombaji popote pale alipo afanye malipo, na malipo haya yanaweza kufanyika kwa njia ya simu, simu za kiganjani, lakini pia anaweza kutembelea benki kwa ajili ya kufanya malipo hayo au kutumia zile huduma za kibenki ambazo pia zinapatikana kwenye simu. Kwa hiyo pia yote tulitaka au lengo ilikuwa ni kuhakikisha tunamrahisishia mfanyabiashara kupatikana kwa urahisi kwa huduma za BRELA. Kama nilivyosema, changamoto mbalimbali ambazo watumiaji wa mfumo wanazipata tunazifanyia kazi. Kwa hiyo tumejipanga kuboresha mifumo ambayo tunaitumia katika usajili ili ikiwezekana tumrahisishie zaidi mdau wa biashara, ikiwezekana usajili ufanyike ndani hata ya chini ya lisali moja. Kwa huko ndiko ambako BRELA au wakala usajili wa biashara na leseni unaelekea. Lengo ni kumfanya mdau wa biashara au mwekezaji asipate shida yote katika
BRELA Business Registrations and Licensing Agency.
Kwa hiyo mfumo huu umeunganishwa na wenzetu wa TRA, yani mamlaka ya mapato, kwa ambapo sasa hivi kampuni inaposajiliwa kwa njia ya mfumo, namba ya usajili ya kampuni ndio hiyo hiyo namba ya utambulisho wa mlipa kodi ya kampuni, yani TIN number.
Kwa tunaona kwamba hii itampunguzia zaidi mteja au mdau, kwa maana hatahitaji tena kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine kwa ajili ya kurasimisha biashara yake. Lakini pia mfumo huu umeunganishwa na mfumo wa serikali wa kukusanya mapato, yaani Government Electronic Gateway System, GEPG. Mfumo huu unawezesha malipo yote kufanyika pia kwa njia ya mtandao, ambapo mteja au mfanyabiashara au mwekezaji anapokuwa amewasilisha maombi, mfumo huu wa serikali wa mapato, wa kukusanya mapato unatoa ile control number, namba kwa ajili ya kulipa ada mbalimbali za usajili. Na katika matumizi ya mtandao tunafahamu kuna changamoto ambayo ni moja ya changamoto hizi ni pamoja na kuhakikisha tunatoa elimu, kwa sababu sio wadau wote wanaofahamu jinsi ya kutumia huduma hizi kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tumejipanga kutoa elimu kwa wadau wetu wote ili waweze kuweza kutumia mfumo kwa uharaka na ufasaha zaidi, kwa sababu tunaamini kwamba watakapoelewa jinsi ya kutumia mfumo watafanya sajili zao kwa haraka, lakini tutakuwa tumewarahisishia kazi. Mfumo huu pamoja na kwamba unatoa sajili kwa njia ya mtandao, lakini pia mfumo huu umeunganishwa na taasisi mbalimbali za serikali. Hii yote ni katika kurahisisha utoaji wa huduma kwa wadau wa biashara nchini.
BRELA Business Registrations and Licensing Agency.
Nilipewa majukumu ya kusimamia sheria ambazo zinahusika na sajili mbalimbali ikiwemo usajili wa makampuni, usajili wa majina ya biashara, utoaji wa leseni za biashara na leseni za viwanda, lakini pia utoaji wa hataza, yaani ulinzi wa vumbuzi mbalimbali. Lakini pia BRELA inasimamia usajili wa alama za biashara na huduma, yaani nembo. Majukumu haya yamekuwa yakitolewa kwa njia ya kawaida kwa miaka ya nyuma, lakini kuanzia mwaka 2018 sajili zote hizi zinatolewa kwa njia ya mtandao. Mfumo wa usajili ambao baada ya kuona kwamba tunahitaji kuboresha ili tuweze kumfikia mdau wa BRELA kwa haraka na karibu zaidi, tuliona njia pekee ni kwa njia ya kutoa huduma kwa njia ya mtandao.
BRELA Business Registrations and Licensing Agency.
Tangu BRELA ilipoanzishwa kama wakala, ilikuwa na uwezo wa kusajili biashara kama 60, makampuni 60 mpaka 300 kufikia mwaka 2017. Lakini baada ya kuanza uboreshaji wa mfumo kutoka mfumo wa kawaida kuingia kwenye mtandao, sasa hivi BRELA inaweza ikasajili kwanza ile process wakati wa kutumia application inapopokelewa mpaka majibu yanatoka kutoka saa 1 mpaka saa 8, ukilinganisha na zamani ambapo walikuwa wanatumia kuanzia miezi 2 mpaka miezi 6, kwa sababu huduma ilikuwa inafuatwa makao makuu. Sasa hivi huduma hii inapatikana kwa mtandao, inamfuata mteja wetu popote pale alipo, alimradi awe na kompyuta yake, anaingia kwenye mtandao anafanya usajili. Sambamba na hilo, kuonyesha kwamba wakala amepiga hatua gani baada ya kubadilika kutoka tangu ilipoanza mpaka kufikia wakati huu. Kwanza mwanzo ilikuwa inasajili kama nilivyosema makampuni 60 mpaka 300. Sasa hivi ina uwezo wa kusajili makampuni 750 mpaka 800 kwa mwezi. Kuendana na mabadiliko ya teknolojia, na washauri watendaji wa BRELA waendelee kuboresha mfumo wetu wa mtandao ili uende na kasi ya mabadiliko ya teknolojia na yalete manufaa zaidi kwa wateja wetu kutufikia kwa haraka sana. Kwa kuhusu kimataifa, BRELA ina information system ambayo inaitwa Information Model System ambayo inawezesha, yani mtandao wa kimataifa unawezesha mtu kupata information na kujisajili kimataifa moja kwa moja. BRELA tunaweza, na ndio maana tumeshaweza kuboresha mitandao, mifumo yetu na kuendana na kasi ya matarajio ya rais wetu ya biashara na viwanda. Na sisi katika kuboresha mifumo yetu tunazidi kuwafikia wateja wengi zaidi Na kampuni kadiri zinavyojisajili na ndio mapato yanavyozidi kupanda kwa taifa, kwa sababu BRELA inachangia katika mapato ya taifa.
Nini wito wako leo?
Wito wangu kwa wananchi au wafanyabiashara wote wale, usipende kufanya biashara yako bila kuisajili rasmi. Sasa hivi, zamani palikuwa na gharama kubwa za kusajili mpaka uje BRELA makao makuu Dar es Salaam. Lakini sasa hivi mteja unafikiwa pale ulipo mezani kwako kwa kutumia mitandao ya kisasa ya kompyuta. Kwa hiyo nawaomba tu wafanyabiashara waweze kujisajili, wafanye biashara zao kwa kutumia mifumo ya kisasa. Si vema, labda si vema tu kufanya biashara yako kienyeji wakati unaweza ukatambulika, na kutambulika ina faida yake.
Mzee John, ndio, endelea.
Unaposajili biashara yako unaweza ukaenda benki ukatambulika na ukapewa mkopo, ukaongeza mtaji wako. Biashara mara nyingi inakuwa kwa kuongeza mtaji. Mtaji unaongezwa kwa njia mbili. Kwanza ile faida unaopata, pili kwa kukopa kutokana na financial institutions ambazo zinatoa mikopo ya kuboresha biashara. Kwa watendaji, wafanyakazi kwa ujumla, BRELA ni kuongeza juhudi kuendana na kasi ya matarajio ya serikali tuweze kuchangia katika pato la taifa. Sana sana na wahasa wajipange vizuri kuondokana, kuiua kabisa, sio kupunguza, kama ikiwezekana kumaliza mambo yanayoendana na rushwa ambayo yanakwamisha maendeleo ya taasisi nyingi hapa Tanzania. Kile chombo mimi najivunia kwamba ni sehemu mojawapo ambayo nchi inatarajia kukuza kipato, kwa sababu nchi yetu ina mitazamo ya biashara na viwanda, emphasis. Kwa hiyo kama umeshaweka emphasis kwenye biashara, biashara manake lazima zirasimishwe, na zikirasimishwa kuna mapato yatapatikana pale, na vile vile kurasimisha mara nyingi inaongeza tija katika uzalishaji.
BRELA Business Registrations and Licensing Agency.